BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Awali ya yote, assalamu alaikum. Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar inafanya sensa ya utafiti wa taasisi za kiuchumi na kijamii ambayo imepangwa kufanyika kuanzia mwezi wa Agosti mpaka Septemba 2023 katika mikoa yote ya Unguja na Pemba. Hii sensa ni ya tano ambapo hufanyika. Sensa zilizopita zilifanyika katika kipindi cha miaka 2004, 2008, 2012 na 2016. Ingawa kuna gepu kubwa la kutoka 2016 mpaka hapa, kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto chache kidogo, kwa hiyo ndio ilitufanya tusifanye, kukosa fedha. Tulitakuwa tufanye 2020 kwa sababu ni ya kipindi ya miaka minne minne. Kwa hiyo tunafanya mwaka huu 2023. Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ndio yenye jukumu la kuendesha zoezi la sensa ya taasisi za shughuli za kiuchumi na kijamii kwa Zanzibar. Kwa mamlaka iliyopewa ya kufanya sensa ya sensa mbalimbali kama ilivyoainishwa katika sheria ya takwimu namba 9 ya mwaka 2007. Ndugu waandishi wa habari, madhumuni ya sensa hii ni kama yafuatayo. Ya mwanzo, kupata orodha tunaita Register of Establishment kamili ya taasisi zote ambazo zinazalisha na kutoa huduma za kiuchumi na kijamii ambapo zinaendeshwa ndani ya jengo, eneo rasmi au sehemu ya wazi iliyo ya kudumu. La pili, kupata idadi ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii zilizopo hapa Zanzibar ambayo ni za sekta rasmi na sekta isiyo rasmi, tunaziita formal na informal establishment hapa Zanzibar. Pia tunapata sampuli au tunasema sampling frame kwa ajili ya tafiti nyingine za kiuchumi na kijamii zinazofanyika hapa Zanzibar. Hayo ndo malengo makuu ya kufanya sensa ya shughuli za kiuchumi na kijamii. Ndugu waandishi wa habari, maeneo yatakayohusika katika uorodheshaji ni kama yafuatayo. Uorodheshaji wa shughuli za kiuchumi na kijamii unahusisha taasisi za shughuli zote za kiuchumi na kijamii ambazo zipo zilizo rasmi na zisizo rasmi, zinaendeshwa ndani ya majengo maalum na zile zinazoendeshwa maeneo ya wazi ambayo ni ya kudumu katika maeneo yote ya mjini na vijijini. Kwa mantiki hii, uorodheshaji huu hautahusisha taasisi au shughuli isiyo na jengo wala sehemu ya kudumu ya kuendesha shughuli zake. Kwa mfano, shughuli zinazofanyika katika maeneo ya wazi nje ya soko, biashara za mikononi au tunawaita wamachinga, masoko ya muda mfupi, masoko ya muda, mfano masoko ya Jumapili, madereva wa taksi wasio na vituo rasmi, shughuli za kilimo na uvuvi ambazo haziko chini ya vikundi, ushirika au jumuiya maalum. Sekta zinazohusishwa katika uorodheshaji wa shughuli ya kiuchumi na kijamii ni pamoja na uchimbaji wa madini, kokoto, mchanga, uzalishaji wa bidhaa viwandani, usambazaji wa umeme, gesi na maji, maeneo ya ujenzi, biashara jumla na rejareja, utengenezaji wa magari, pikipiki, baiskeli, vifaa binafsi na vya kaya, hoteli na mikahawa, usafiri, utunzaji wa mawasiliano, vyombo vya fedha, upatikanaji wa vyumba na shughuli za biashara, utawala na ulinzi, ulinzi wa jamii, elimu, afya na kazi zote za jamii, huduma nyingine za kijamii binafsi, taasisi za kimataifa na ofisi za kibalozi kama zilivyoainishwa katika mchanganuo wa kimataifa wa shughuli za kiuchumi. Ndugu waandishi wa habari, maswali yatakayoulizwa yanalenga kupata taarifa muhimu za kimsingi kutoka kwenye taasisi hizo. Taarifa hizi muhimu ni kama vile jina la anwani ya taasisi, namba ya simu, mahali taasisi au shughuli ilipo, aina ya jengo linalotumiwalo, taasisi, shughuli kuu, hali ya umiliki, idadi ya wafanyakazi, yani tunataka jumla yake iwe wanaume na wanawake na wafanyakazi wanaolipwa mishahara, na mwaka wa taasisi au shughuli ilipoanza. Hayo ndo maswali makuu ambayo tutayaeleza katika sensa yetu. Ndugu waandishi wa habari, jumla ya timu 11 zinahusika katika uendeshaji wa shughuli za ukusanyaji wa taarifa hizi kwa Unguja na Pemba. Kati ya hizo timu, timu 7 zinafanya kazi Unguja na timu 4 zilizobaki zinafanya kwa upande wa Pemba.
Timu zote hizi zinatembelea taasisi na majengo yote yenye shughuli za kiuchumi na kijamii katika shehia husika, wakisaidiwa na masheha au wajumbe wa sheha katika shehia ili kutambua maeneo hayo. Ukusanyaji wa taarifa zote utatumia madodoso maalum yaliyoandaliwa ambayo kila mdadisi amepatiwa ili kuweza kujaza taarifa anazozipata kutokana na kwa mhusika mkuu. Ndugu wanahabari, matokeo ya sensa hii yatatoa picha halisi ya idadi ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii zilizopo hapa Zanzibar. Sensa hii itasaidia katika upatikanaji wa taarifa zitakazotumika katika matumizi mbalimbali. Kwa mfano, taarifa zitapatikana zikisaidia kujua ukubwa wa uchumi wetu. Kwa kawaida, ukubwa wa uchumi hupimwa kwa kuangalia pato la taifa au tunaita GDP. Na hii itategemea pamoja na vigezo vingine. Idadi ya shughuli za kiuchumi zilizopo katika sekta mbalimbali pamoja na kujua utendaji katika sekta hizo. Kwa maana hiyo, matokeo ya sensa ya taasisi au shughuli za kiuchumi na kijamii yatakuwa ndiyo msingi wa kupanga mipango ya maendeleo ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, kama ilivyo kawaida, ukusanyaji wa taarifa kupitia sensa ya tafiti zote zinazoratibiwa na ofisi na mtakwimu mkuu wa serikali, mhojiwa anahakikisha kuwa taarifa atakazozitoa ni siri na hazitatolewa kwa mtu mwingine yoyote zaidi ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali na zitatumika kwa ajili ya matumizi ya kitakwimu tu. Aidha, wadadisi watakaoshindwa kutunza siri wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351, ikiwa ni kutozwa faini, kufungwa au vyote viwili kwa pamoja. Ndugu waandishi wa habari, mwisho, kwa niaba ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wote watakaofikiwa na sensa hii kutoa ushirikiano kikamilifu na wadadisi wetu watakapofika katika maeneo yao kwa kuwapa taarifa sahihi kwa lengo la kupata takwimu sahihi za kupanga mipango ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Takwimu kwa maendeleo. Asanteni.